Wow. Tukiangalia sasa ninafanya settings za mabati. Hii ni ile project ambayo tuko pale naye tunaendelea pale side za Migori, na tukijaribu kuangalia leo napigilia mabati na mabati ambayo tunatumia ni ya Versatile, eh? Na company ambayo natumia mabati ya MRM. MRM naona ikiwa mzuri juu at least inafanya roof zangu sipate kutoka vizuri. Kwa hivyo clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, kama unataka kutumia zile mabati ambayo ni quality poa, tumia MRM. Na ukijaribu kuangalia, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiniuliza pale kwa comment section, kuna watu wengi ambao wananiuliza, Musa, kwa nini roofing zako unazieka mbao karibu karibu? Kitu ya kwanza tukijaribu kuangalia kwa mfano, tukijaribu kuangalia hii mbao na hii na hii na hii zimekaribiana na 16 inches. Ile kitu ambayo inafanyanga niweke mbao zangu karibu karibu, naangalia hizi steps. Unaona hizi step, usipoweka mbao zikaribiane, unakuta pale kwa kuconnect hizi mabati, unakuta kama umeweka mbao zako ikiwa mbali, unakuta pale inaonekana joints, lakini ukiekelea mbao karibu karibu, alafu wekelee ile mabati, unakuta ile joint haitaonekana. Kama kwa mfano ukijaribu kuangalia hapa mahali imeconnect hii mabati, joint hasionekani, at least zile joints zinapata kulaliana vizuri. Alafu tukigonga zile mshumari zetu, kitu ya kwanza tunahakikisha ile raba ambayo tunatumia iko tight vizuri sana. Ukijaribu kuangalia raba haitoki, lakini kuna ile raba ambayo ukiweza tumia unakuta iko loose sana kwa hiyo mshumari, na ikiwa loose sana unakuta sasa for in case maji ikiweza ingia hapa ndani unakuta nyumba inaanza leakage. Tukitumia hii raba tunahakikisha kitu ya kwanza tuko na silicone, tunatumia bado silicone. Ndio wakati ambao tunatumia silicone at least inasaidiana na hii raba. Ndio utachukua time kubwa kufanya hiyo kazi, lakini ukienda kumaliza client wangu atabaki akiwa amefurahia sana, na ndio maana anatumia silicone, natumia mshumari ikiwa na raba na anahakikisha hiyo raba yake iko tight bado vizuri, ndio nyumba isikuwe na leakage. Kwa hivyo clients wangu, clients wetu wa diaspora, hiyo ndio sababu ya kuweka mbao karibu karibu, na hiyo ndio sababu ile kitu ambayo inafanya bado tuweke mabati ikiwa mrefu mrefu, inatusaidia nyumba isikue na joint mingi. Kwa mfano ukijaribu kuangalia mabati imetoka hapa kwa ngata, imetoka hapa kwa ngata ikaenda hadi kule juu kabisa. Unaona hiyo mabati ni mrefu vizuri sana juu inatusaidia nyumba isikuwe na joint mingi. Juu nyumba ikiwa na joint mingi, kitu cha kwanza unakuta pale hiyo nyumba itatoka vizuri juu utakuwa unaona hizo joint zikiwa nyumba imeconnectiwa sana, ama unaona hizo mabati zimechukua pieces mingi. Na hapa kwa company ya MRM unaenda pale unachukua mabati ya 6 meter unaweka pale na nyumba yako inatoka ikiwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo tukitaka kutumia silicone, nataka niwaoneshe sample, nataka niwaoneshe mfano. Kwa mfano tuseme nataka kutumia silicone. Kama kwa hii mbao ya kwanza huwa situmii silicone. Hiyo tu nikitumia msumari ikiwa na raba peke yake naona ikiwa sawa juu iko nje, lakini hizi mbao ambazo ziko hapa ndani ya nyumba tunatumia msumari ikiwa na raba na silicone. Kwa mfano wacha nitumie hapa hivi muone. Sasa niwaoneshe mfano hapa eh. Tunahakikisha msumari yetu iko senda vizuri. Unahakikisha wakati ambapo tunagonga ile msumari tunaipigilia msumari kuwe katikati ya hiyo mgongo, ndio wakati ambapo tunagonga isikuwe msumari imeenda kando ama imeenda pande nyingine. Tunahakikisha iko senda vizuri sana. Kwa hivyo wacha niigonge kwa mfano, wacha nianze na hii. Kitu ya kwanza kabla sijagonga na confirm kama hapa mbele iko sawa, lakini isha set iko sawa pande hiyo. Wacha ni set hapa naona iko sawa juu lazima niangalie ile mbao mahali imetoka na pande nyingine, ndio nisikute nimegonga chini ama nimegonga juu. Hii msumari kabla sijaimalizia na hakikisha nimeiweka silicone. Kabla sijaimalizia na hakikisha nimeweka silicone vizuri, ndio hii shimo itakuwa inasaidiana na hii silicone isipate kufanya nini, kulika. Lakini hatuweki ile mingi hadi unaona silicone imejaa kwa msumari. Tunaweka tu kiasi, ndio hii msumari ikienda kusiba hivi inafunika ile silicone isipate kufanya nini, kuonekana. Juu wakati ambao itaonekana unaweza kuta kuna vumbi, na sasa ile tunafanya unaweza kuta kuna vumbi, lakini tunahakikisha silicone ambayo tunaweka ni kidogo sana, ndio ipate tu kusiba hiyo shimo peke yake. Kwa hivyo tukishaweka hivyo, unasindilia vizuri, una confirm hii raba imeingia vizuri, ndio isifanye nini, isileak.
For in case kama kuna silicone ambayo imeingia juu, unaipanguza vizuri, hiyo msumari inabaki ikiwa safi, mabati yenyewe inabaki ikiwa iko sawa kabisa. Alafu kama hii yenye umepanguza unahakikisha huja waste, unaweka mahali kama hapo ndio utumie kwa hiyo msumari mwingine. Asanteni sana mafans wangu, nadhani leo nimewajibu juu ya hiyo kuweka mabati vizuri na kuweka mbao karibu karibu. Bye bye.